Ebitoke, nadhani watu wote wanamfahamu. Mimi kwa sababu mimi nadhani labda ndo nilikuwa mtu wa mwisho kusanuka. Lakini watu wengi walishamuona akiongea kwenye interview, akiongea kwenye mitandao, akiongea kwenye radio, TV, jinsi ambavyo anampenda Ben Pol, anatamani kumuona Ben Pol. Kwa hiyo na mimi nilivyoiona ile ilivyokuwa inazidi kuwa kubwa mpaka napigiwa simu na familia yangu. Mama anakupigia simu, uncle anakupigia simu, dada, baba mkubwa. Bana yetu tumemuona mabosi zangu wengine nilifanyaga nao kazi nyuma, wananipigia simu wananiambia, tunamuona hapa mkwe wetu. Unajua, sasa ile issue ikawa imekuwa gumzo, nikasema okay, hapa nachukua hatua gani? Niache au niwaonyeshe watu true color yangu, au sio? Nikasema okay, mimi ninao muda, naweza kutengeneza, niko busy lakini naweza kutengeneza muda wa kuonana na Ebitoke na kuongea naye private. Umeona? Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikatengeneza muda, nikaonana naye, tukapiga story, umeona? Tukaongea vitu vingi sana vya kikazi, vya binafsi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema kwamba sijapoteza muda kusema ukweli, na ilikuwa na maana sana kuonana naye. Ni kijana kama mimi, ana ndoto kubwa, anataka kufika malengo yake sehemu fulani kama mimi tu. Ushafahamu. Kwa hiyo kukaa naye, kubadilishana naye mawazo na kuongea vitu vya kazi vingine binafsi ambavyo pengine hatutapenda kushare, niliona ni wasaa mzuri, umeona? Na nilipata kitu kusema ukweli. Mimi napenda kujifunza kitu kila siku, kitu kipya, bila kujali kinatoka kwa mtu gani, kanizidi au nimemzidi au tuko sawa au vipi. Kwa hiyo nilipata kitu pale cha kujifunza kutoka kwake ambacho naona kabisa nilikuwa nakihitaji kwenye maisha yangu kama kijana, kama mpiganaji, unajua, kama mwanadamu wa kawaida. Sijazungumzia kulala, nilizungumzia kuonana naye.
Kwa hujalala naye.
Kaka, unaweza ukasema kwenye TV kweli kwamba nimelala na mtu, haikai vizuri. Umeona, ila tulionana, tuliongea kama nilivyosema, kuna vitu vingine tuliongea binafsi, umeona, ambavyo labda hatutapenda kushare sasa hivi. Kuna vitu vingine vya kikazi, umeona. Kila kubwa kuliko yote alifurahi yeye na mimi nilifurahi sana.
Anything.
Kuhusu collabo, labda niseme mimi ndo naweza kusema mimi ni one of the slowest artists. Yaani mimi ni mtu mmoja ambaye na vitu vingi sana. Nimefanya kazi na watu wakubwa sana, yani nikitaja majina yao pengine nyumba itatingishika. Lakini sina haraka. Umeona, sina haraka, naendelea kuongeza list ya watu niliofanya nao kazi, wasanii wa Marekani, producers wa Marekani, Congo, umeona, Nigeria, South Africa. Nimefanya kazi na watu wengi kusema kweli, majina makubwa sana. Lakini sina papara na bado niko kwenye studio narekebisha kazi hiki na hiki, tunasumbuana, wengine wako busy sana, ukimwambia naomba badilisha hiki, rudia hiki, hii hujatamka vizuri, labda mtu mwingine umemwimbisha Kiswahili hajaimba vizuri, unamwambia rudisha hivi. Inachukua muda sana saa nyingine, lakini naamini kwamba kuna vitu vikubwa sana vinakuja. Vitu vikubwa, yani niko hapa kwa ajili ya kukaa kwenye muziki, sio kwa ajili ya kupita. Kwa hiyo watu wasubirie vitu vikubwa. Na kuhusiana na wimbo wangu Natuliza Boli, Natuliza Boli ni wimbo ambao nimeona kwamba unafaa kwenda, unafaa kusikika. Ni wimbo ambao niliurekodi kama miezi mitatu minne iliyopita, lakini nimeona ni wimbo ambao unafaa kusikika. Unajua, nimeutoa kipindi fulani cha mwezi wa Ramadhani, watu wako chilled, wametulia, umeona, wasikilize muziki fulani hivi kama zuku hivi, unajua. Kwa hiyo nikaona ni wimbo ambao unatakiwa utoke. Sisi kama wasanii hatutaki kujilimit kwamba umetoa nyimbo ngapi kwa mwezi au nyimbo ngapi kwa mwaka. Ukirekodi kitu ukiona ni cha muda huo, unakishare tu watu wasikilize. Yeah.
Maana yake una stock ya kutosha kidogo.
Stock ya kutosha sana kusema kweli. Na siwezi kuacha kurekodi. Kwa ya.
Okay, anything to share with your fans?
Kitu kikubwa, mi naomba niwaambie tu kwamba mi nashukuru kwa support, nashukuru kwa watu wote ambao wako na mimi bega kwa bega, asubuhi, mchana, jioni. Nashukuru kwa maoni yote. Umeona, maoni yote ya kukosoa, ya kusifia, au sio? Tuendelee kupeana maoni kama hivyo ili tujenge. Hakuna mtu aliyekamilika, au sio? Ukiona kitu fulani kimeenda ndivyo sivyo, sema bwana yo, hii haiko sawa, rekebisha hii. Kwa mtazamo wangu naona umemkosea yule, nenda kamuombe msamaha. Tuambiane vitu kama hivyo, au sio? Wote binadamu. Kuwa Ben Pol haimaanishi kwamba ndo ukombozi, kwamba eti sio binadamu tena. Hamna kitu kama hicho. Tunakosea kama kawaida kama watu wengine, na tunatakiwa tupeane moyo pale kwenye kizuri, kwenye kibaya tukosoane, ndio tunavyojenga, au sio?